Mimi ndo natetea Wasuba, hakuna Msuba mwenye anaongeanga. Sasa mimi sikufi saa hii. Mimi ndo nitaishi 120 years ndio nikufe. Na mimi nataka niseme hivi. Nimesikia Okanga ameleta hapa message ati Ruto na Raila Odinga wananitishia. Raila Amolo Odinga na Ruto, mkiniona hivi, leo niona hivi, hii sura yangu ni ya kutishwa kweli? Mimi si mtu wa kutishwa. Mimi nawaambianga kila siku, mimi hata babangu akunizaa sijikuwahi kumuona, na lakini nikalelewa nikakaa nikatoshana hivi, ndio kwa sababu niko mgumu kama mawe. Mimi ni survivor. Mimi mamangu aliniacha na miezi 6 kama sijanyonya na nika survive. Nilikuwa nanyonya shosho yangu na nikakuwa mkubwa hivi. Sasa Raila Amolo Odinga ni utishie watu ODM. Mimi usinitishie. Usinitishie mimi hatutaniua. Kama unataka kuniua, kuja uniue hapa Jacaranda. Ama kuja pale Umoja, kuja uniulie hapo.
Maliza niongee.
Nataka niseme hivi. Mimi Wakenya siogopi kukufa. Na mimi kama nitaongea ukweli, nitetee Wakenya ndio nikufe. Wacha nitetee Wakenya nikufe. Lakini siku moja utasema kijana mwingine alikuwa anaitwa Kidero Jasuba, alikufa kwa ukweli. Sisi tuweze kubali watoto wetu wanauliwa na tukiongea ati tunaongea vibaya, tunatutishia. Nataka kusema hivi, ati wewe umejoenda ukaita msichana mzuri, ukamuuliza unaitwa nani, ukamwambia mimi naitwa Mwende. Akishakwambia jina yake unamwambia amekupendeza. Alafu akishakupendeza wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unamweka kwa gunia. Mimi nataka nikuambie mwenye ameua huyo msichana, ingekuwa ni watu wanaua wasichana, mimi ningekuwa nimeua. Mimi penye nilishikwa nilipata bibi yangu ameenda, lakini nilimwacha kaenda, nikazoea. Mwanamke kama amekushinda wachana aende, siku moja atakukumbuka. Using'ang'ane na mwanamke. Kiboko ya mwanamke, mwanamke akikukasirisha, mwambie madam, chukua mweke kwa kitanda, mchape maji mbaya sana, alafu mwambie nimekusamehe. Hiyo ndio kiboko inavyopiga nayo mwanamke. Wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unaweka kwa bag, alafu unabeba mtu. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza fikiria huyo jamaa amefanya kitu mbaya. Nikuulize, huyu jamaa hizi parts alikuwa anapeleka wapi? Which means kuna mtu mwenye ako kwa hii government ama mtu mwenye ako kwa hii Kenya mwenye anafanya biashara ya kuchukua parts akienda kuuza. Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa naambiwa tu ile kitu ya mwanamke peke yake ni 3 million.
Naweza ongea.
Matiti peke yake ukipeleka ni 3 million. Hii kidole ni milioni 1.
Tena kuna simu yangu.
Sasa hizi vidole zangu venye ziko 10 hivi, hii uko na 10 million. Kuna biashara inafanywa kwa hii Kenya, na kama si hapa Kenya ama ni Uganda ama Tanzania, ndio unapatana na siku hizi vitu vinapelekwanga Uganda ama Tanzania. Tunataka tuambie serikali ya William Samoei Ruto, umesema utakuja kuniua, kuja kesho. Mimi nataka nikuambie, umekalia kiti na matako mbili. Wewe unajua pale watoto wetu wana kitu inafanyiwa.
Nani?
William Samoei Ruto, tuambie, tulikuchagua watoto wetu wakufe ama tulikuchagua tufanyie kazi? Na sisi kama Wakenya tuwezi kubali watoto wetu wanakufa na viongozi wenye tulichagua wamenyamaza. Sisi tutatetea watu wetu. Na wewe kama wewe ni mwoga, huwezi ongelelea tu watu wanaumia. Wewe rudi kwa tumbo ya mama yako. Rudi uzaliwe mpya. Mimi nataka kusema hivi, 2027 inakuja na mnaona venye government inatufanyia. Unapata mtu hata hana kazi. Unapata mtu hata venye atapeleka mtoto wake kwa shule ni shida. Unapata mtu kiti anakula ni shida. Venye atalipa rent ni ngumu. Lakini wenye tulichagua wataka kutushughulikia. Hata tukiongea mnatutishia. Mimi nataka niwaambie 2027 mtaua hii Kenya yote. Na kama mtatuua, tutakubali mtuue, nyinyi viongozi mbaki na watoto wenyu na mabibi zenyu na magirlfriend wenyu. Lakini sisi 2027 tunatoka kufightia right yetu. Kwa sababu wenye walikuwa wametutetea walipatiwa pesa wamenyamaza. Wao akijaribu kubeba kichwa anaongezwa pesa. Wewe hata kama Majaliwa amepatiwa serikali, amepatiwa cabinet. Wewe nini inakusaidia nayo? Si umeparara tu hapa. Mimi nani anaitwa nani Mbadi? Mbadi anatoka kwetu na mimi sina pesa. Nimeparara hata kitu ya kula ni shida. Nataka hata niongee na Moshi anipatie mimi niende ninunue sukuma. Alafu wewe mwenyewe unaanza kupiga Moshi vita, hutaki Moshi. Na Moshi ndiye atakusaidia. Hakuna siku mwana hao viongozi watakusaidia. Sasa Yesu tumetangaza tuko na matanga. Utaona venye watatuma pesa. Watatuma pesa hata wenye watumangi. Ndio watengeneze jina yao. Mimi nataka niwaambie viongozi.
Sisi kama hii bunge la wananchi tumewafaitia miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna siku mshaichukua hata kijana mmoja. Kitu mnafanyanga ni kuja kutushika na kututishia. 2027 hata nyinyi mtakuja kwa hii bunge. Tutadongeshia na nyinyi. Kama wewe ndio unataka kusimama MP, wacha hapa milioni 5 ndio tukusupport. Kama wewe ni MCA, wacha milioni 2. Kama wewe ni president, wacha hapa milioni 50 ndio usimame. Kwa sababu hao wenyewe pia mwenye mnanuanga mnawapatianga pesa. Hata IEBC mlipatia pesa. Kwani nyinyi msitununue? Na wewe kama unajua bado unaimba wimbo jina William Samoei Ruto, wewe ni mtu unafaa enda angalia kichwa kama ni mzuri. Ni kama mamaka alikufundisha. Usikuwa unasimama hapo unasupport William Samoei Ruto na unateseka. Mimi nataka usupport William Samoei Ruto kama unalala kwa nyumba ya one bedroom. Lakini kama unaishi kwa kibanda hapa chini, wewe ni mjinga sana. Kama unaishi Mathare hapa, Korogocho, Kibera, alafu unakuja unasifu William Samoei Ruto, unateseka. Wewe ni mjinga, unatembelea kiatu ya tubo. Kiatu ya tatu mbao hapo unakuja unaambia William Samoei Ruto ni mzuri. William Samoei Ruto kwanza enda kusaidie. Akununulie hata nyumba. Ndio tutambue William Samoei Ruto anakupenda, na kama hakupendi William Samoei Ruto hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Kama Wakikuyu wenye walimsaidia, sasa Wakikuyu ni wabaya. Sasa anasaidia wenye hawakumsaidia. Mimi nataka niwaambie nikimalizia, 2027 kila mtu ashike kura. Kura ndio silaha yetu. Wao watu watatuua. Hata wakiua mimi nimekubali nikufe. Lakini mimi ni kitu najua. Mimi kwetu nilizika watu wote, nimebaki tu peke yangu na ndugu ya babangu tu peke yake. Sasa utaniambia nini? Mimi nimekubali kukufa kwa sababu ya Wakenya. Asanteni.
Naweza ongea?
Ongea. Kenya, tuwezi kubali watoto wetu wanakufa na viongozi wetu tulichagua wamenyamaza. Sisi tutatetea watu wetu. Na wewe kama wewe ni mwoga huwezi ongelelea tu watu wanaumia. Wewe rudi kwa tumbo ya mama yako. Rudi uzaliwe mpya. Mimi nataka kusema hivi. 2027 inakuja. Na mnaona venye government inatufanyia. Unapata mtu hata hana kazi. Unapata mtu hata venye atapeleka mtoto wake kwa shule ni shida. Unapata mtu kitia na kule ni shida. Venye atalipa rent ni ngumu. Lakini wenye tulichagua wataka kutushughulikia. Hata tukiongea mnatutishia. Mimi nataka niwaambie 2027 mtaua hii Kenya yote. Na kama mtatuua, tutakubali mtuue, nyinyi viongozi mbaki na watoto wenyu na mabibi zenyu na magirlfriend wenyu. Lakini sisi 2027 tunatoka kufightia right yetu. Kwa sababu wenye walikuwa wametutetea walipatiwa pesa wamenyamaza. Wao akijaribu kubeba kichwa anaongezwa pesa. Wewe hata kama Majaliwa amepatiwa serikali, amepatiwa cabinet. Wewe nini nakusaidia nayo? Si umeparara tu hapa. Mimi nani anaitwa nani Mbadi? Mbadi anatoka kwetu na mimi sina pesa. Nimeparara hata kitu ya kula ni shida. Nataka hata niongee na Moshi anipatie mimi niende ninunue sukuma. Alafu wewe mwenyewe unaanza kupiga Moshi vita, hutaki Moshi. Na Moshi ndiye atakusaidia. Hakuna siku mwana hao viongozi watakusaidia. Sasa hizi tumetangaza tuko na matanga. Utaona venye watatuma pesa. Watatuma pesa hata wenye watumangi. Ndio watengeneze jina yao. Mimi nataka niwaambie viongozi. Sisi kama hii bunge la wananchi tumewafaitia miaka nenda miaka rudi. Lakini hakuna siku mshaichukua hata kijana mmoja. Kitu mnafanyanga ni kuja kutushika na kututishia. 2027 hata nyinyi mtakuja kwa hii bunge. Tutadongeshia na nyinyi. Kama wewe ndio unataka kusimama MP, wacha hapa milioni 5 ndio tukusupport. Kama wewe ni MCA, wacha milioni 2. Kama wewe ni president, wacha hapa milioni 50 ndio usimame. Kwa sababu hao wenyewe pia mwenye mnanuanga mnawapatianga pesa. Hata IEBC mlipatia pesa. Kwani nyinyi msitununue?